Sijui waratibu elimu kata, sasa sijui sahihi ni ipi. Afisa elimu kata. Mimi kwenye sheria sijaona afisa elimu kata amepewa nguvu gani za kisheria ya kusimamia kule shuleni, na wengi hawajui wafanye kazi gani, wengi hawajiamini na hata shuleni hawaendi. Kuna wakuu wa shule, maafisa elimu kata sio rahisi afike shuleni kwake, akifika tu anaenda kuchungulia kama mkuu unaendeleaje. Kwa hiyo ile nafasi imeanzishwa mpaka hivi sasa inapwaya, yani haina maana. Na ukitaka kujua, katafute kwenye shule za kwenye kata, kama kwa mwezi kuna afisa elimu, wengine hata hawakanyagi miezi miwili mitatu, wengine wanafanya biashara. Kata ya Salama yupo wewe, kuna mwalimu wako anafanya biashara ya madini eh? Na sasa wakati mwingine anaajiri mtu wa kufundisha vipindi vyake, yeye anafanya biashara kule, anatembea huko Buhemba wapi, na huyu yupo kaa tu. Ile value, ukipewa nafasi lazima u add value kwenye nafasi yako kwa jamii. Mratibu elimu kata yupo, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anapita pale, anakuta, naingia kwenye library, vitabu vyote vimetupwa chini, unakuta milango ya choo hamna shuleni, mpaka choo cha walimu. Na mratibu elimu kata yupo na mkuu wa shule yupo, umeteuliwa kuonyesha uongozi. Sasa mimi nawaambia nendeni mkajiamini, mkasimamie nafasi zenu. Nalisema hivi raio, hawa walimu wamepata mafunzo zamani, kuna PCI. Nani ambaye hajawahi kwenda mafunzo ya PCI ya numeracy, literacy and teaching? Wangapi walishapita mafunzo ya PCI? Global Project Concern Initiatives. Mnakumbuka? Ilipita Butiama, ikapita Bunda, ikapita Musoma. Kiwango wa Musoma unaijua. Walimu kwa wanafundisha numeracy, literacy and teaching. KK zote zile. Kulikuwa na Equip, mafunzo ya Equip, mnajua? Si umehudhuria? Kuna mafunzo ya Lens, si umehudhuria? Kuna mafunzo ya shule bora, si umehudhuria? Niko naandika hapa. Kuna mengine ya Grace Machel. Kuna mafunzo mengine saa hizi kuna Project Zawadi nao natoa. Tumekuwa kama sijui wachungaji, chungaji na waumini. Kila Jumapili wanahudhuria, dhambi haziishi, si kweli? Ukienda shuleni, mimi napitaga huko, mimi ni mwalimu, napitaga huko darasani. Nimeangalia na takwimu zenu hapa nyingi za uongo. Nikienda kufanya a thorough research hapa Bunda TC, DC mmesema darasa la kwanza, si darasa la kwanza asilimia 11 Bunda DC ndio hawajui, hawamudu K. Huu ni uongo, uongo. Wakati mimi nimeenda juzi shule moja kwa kata ya Salama kule, nimefika kwenye darasa la tatu, watoto 9 hawajui kusoma na kuandika. Nimeenda hii shule wanajenga kule chini inaitwa nini DO? Kama unaenda Mchigondo hapa mkono wa kulia. Bulomba pale. Mpaka darasa la 4, yani ni balaa. Tusiposema ukweli hatuwezi kutoka mara tulipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na takwimu sahihi na tusimamie. Na raio, shida hakuna nyingine, shida ni usimamizi. Yaani hamna muujiza. Shida ni nini? Usimamizi. Na ninyi mnanifahamu Bunda, sorry, Musoma DC. Halmashauri Musoma DC ilikuwa ya 184 kati ya halmashauri 180 ngapi? 84 Tanzania. Kuna mwaka tuliwahi kufukuza walimu wote wakuu. Halmashauri hama kutoka 184 Ikaenda kuwa karibia halmashauri ya 80 kutoka mwisho. Tukaitwa mpaka kwa katibu mkuu. Mimi nikasema, katibu mkuu, hawa mimi siwataki kwenye wilaya yangu kwa sababu hawafundishi. Usimamizi kuanzia huko kwa ofisi ya elimu, ofisi ya kata, ninyi ndio mnatakiwa mtoe uongozi.